Sasa wakati ilifika asubuhi, tulilala ikafika asubuhi, mimi nikatoka.
Yeah.
Nikachukua hiyo kazini yangu. So babu yangu pia alikuwa around hapo na gari yake ilikuwa imeisha mafuta.
Mhm. Mhm.
Sasa akaniambia, alikuwa amemtuma akamwambia niende nimchukulie mafuta town akuja yake kwa gari.
Mm.
Unajua pia sijamwambia kitu yoyote.
Yeah.
So mimi ndio huyo tukatoka na hiyo kazini yangu, yeye peke yake nikamwambia sasa tukienda.
Uh-huh. Mhm.
Ndio sababu nilitaka niende naye, yani nikibaki huko yeye ataleta report.
Yes.
Sasa tukatoka.
Mm.
Tukaenda tukafika station hapo. Nikapiga simu hiyo namba. Nikamwambia niko hapa nje. Nikamwambia uko nje hapa eh. Nikamwambia unaweza ingia ndani huko kwa bibi, nikasema naweza ingia. Akasema sawa, kuja kwa crime.
Mm.
Nikaingia tukaenda naye. Tukafika kwa crime hapo. Nikapata askari fulani alikuwa anaitwa Wafula.
Mm.
Yeah. Wafula ndiye alikuwa na hiyo kesi yangu. So Wafula akani yeah.
Yaani ulijipeleka.
Sasa sikutaka nikuwe naishi na wasiwasi ama nini.
Mambo mingi.
Nataka yani hiyo maneno iishe nijue wanataka aje.
Mm.
So nikafika pale nikapata Mr. Wafula. Hiyo sasa ni baada ya siku kama 4.
Mm. Tangu akupigie.
Nikapata Mr. Wafula. Ah, tangu hiyo incident happened.
Tangu incident. Okay.
Eh, nikapata Mr.
Uh-huh.
Wafula tukaongea naye akaniuliza nikakataa.
Mm. Mm.
Akaniambia, nikamwambia sijafanya kitu kama hiyo. So kidogo wakapiga simu. Wakasema huyo mtu na akikuja hapo unamjua, unaweza mjua.
Uh-huh. Uh-huh.
Nikasema ah, mimi kitu kama hiyo sijafanya. Ati tumuite huyo mtu, nikasema mumuite huyo mtu.
Uh-huh.
So akapiga simu huyo jamaa akakuja na watu wake.
Hey.
Sasa unajua nimerudishwa kwa sasa, nimewekwa kwa sel sasa.
Yes. Mm. Mm.
Sasa kazi nani nimempea pesa, ameenda amepeleka mafuta.
Yes.
Yaani akipeleka habari.
Mm.
So wakakuja wakafungua hivi. Sasa jamaa amekuja na watu wake but wako na hasira.
Mm.
Eh. Wanataka kunima.
Wanataka kupigia kwa police station.
Eh, wanataka kunipiga hapo, nilikuwa wanaonyesha kwa mlango, lakini wanauliza sasa ni huyu. Ati huyu ndio tunataka. Sasa wanataka kuingia ndani. Akasema ati hapa hiyo haiwezekani.